Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Okay, oh, mambo vipi mfuataji wa PTV Tanzania? Ni time nyingine tena tunakutana katika channel yako ya kijanja in town, nayo si nyingine ni PTV Tanzania. E bana, nadhani watu wengi sana wanaojua mchongo mzima vile ambavyo ulikuwa katika kundi la wanaume TMK, kama kuna mambo fulani hivi ambayo yalikuwa yakiendelea yalikuwa kama hayako sawa hivi, kwamba kuna mtu ambaye mmojawapo katika kundi hilo la wanaume TMK kuchimba na pesa ya wana hivi. Sasa leo imekuwa ni kitu cha muhimu kukutana na memba wa kundi la wanaume TMK Stiko. Stiko anaweza kufunguka michongo mingi sana na mambo yote vile ambavyo amekwenda. Ukumbuke pia Stiko ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana ndani ya wanaume TMK, lakini pia ni mwanamuziki ambaye ana heshima kubwa sana katika kundi la wanaume TMK. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo vile ameenda ataweza kufunguka hapa ndani ya PTV Tanzania. Bro Stiko, inakuwaje bro?
Yeah. Bana kama kawa.
Poa, mambo vipi?
Namshukuru Mungu kama kawa.
E bwana, ni time nyingine tena tunakutana. Nakumbuka mara kwanza tuliongea swala hili kwanza kabla ya kuingia kwenye mada yenyewe vile ambavyo ipo.
Yep.
Pesa yetu vipi bwana, tumeipata ama ni aje?
Ah, bana mpaka leo bila bila jamaa kala kona. Kapotea.
Kachimba nayo.
Hey bwana.
Ya, kwa hiyo tunafanyaje hapa kuhakikisha pesa yetu tunaipata?
Ah, sasa hivi mpaka sasa hivi mchongo upo kwenye sheria. Mchongo upo mahakamani, kwa hiyo tunasubiri mahakama ndio itaamuru. Sisi tutapata pesa yetu, haki yetu tutaipata mahakamani.
Na. Na.
Umeona bana hivyo yani.
Na.
Kwa hiyo tumeachia mahakama.
Na. Ya, mtu ambaye aliweza kuibua huu mchongo mzima alikuwa ni wewe na watu walioonekana kama mwanzo ulikuwa ukiupambania sana. Lakini sasa hivi tunaona kama issue imekuwa ya moto sana. Watu wengi walizani kwamba issue itakuwa ya kawaida kawaida hivi, yani kama itapoa nini fresh mchongo mtaupata fresh, lakini inaonekana kama sasa hivi mambo yanazidi kuwa moto sana. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinamshinda Temba kutokutoa ile pesa ambayo nyewe mnahitaji?
Nafikiri kinachomshindwa kwamba hela kashatumia.
Naam.
Hela katumia na pesa hana ya kutoa. Hiko ndio kinachomshindwa.
Naam.
Umeona bana, ndio kitu hicho ninachokijua kwamba pesa hana, ameshatumia kwa sababu aliahidi atatoa hela baada ya siku moja.
Naam. Naam.
Kipindi hapa tumezungumza naye, akasema mimi leo nitawapa tu kesho tu.
Naam. Naam.
Yaani leo mimi nawapa kesho tu, lakini mpaka sasa hizi muondoka sasa hivi ni miezi miwili.
Naam.
Hakuna pesa kesho wala kesho kutwa, na akipigwa simu apokei kabisa.
Naam.
Umeona?
Naam.
Kwa hiyo pesa hana yani ya kulipa.
Naam. Naam. Watu wa karibu ambao wapo katika pande zote mbili, sababu nadhani kuna watu wa karibu ambao wako karibu na nyinyi wakina Stiko na pia wako karibu na wakina Temba, wanalizungumziaje hili swala?
Yeah. Ndio. Hawakufurahishwa na hii issue iliyotokea, hawakufurahishwa.
Naam.
Umeona? Hawakufurahishwa kwa sababu walitegemea kwamba huu mchongo utaisha kindugu, kifamilia. Umeona bwana, kwa sababu ukizungumzia Temba, Kiara, Stiko, Chege, Amini Fela, sisi ni familia yani.
Naam.
Umeona bwana, tumeanza kujuana muda mrefu sana, tunafanya kazi pamoja muda mrefu sana. Kwa hivyo alichokifanya Temba, mtu yoyote yani ambaye hatujua sisi hajafurahishwa na hiki kitendo ambacho jamaa kakifanya kwetu sisi.
Mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa kama manager zamani katika kundi la wanaume TMK alikuwa ni Mkubwa Fella.
Yeah.
Na Mkubwa Fella yeye kwa upande wake anazungumziaje hichi kitu baada ya kutokea hizi songo mbingo nyingi ambazo zinaendelea sana sana sasa hivi?
Temba, yani Fela alimpigia simu Temba ile siku ambayo nampa taarifa hii kwamba jamaa ana pesa ya TMK.
Naam.
Alimpigia simu siku ya kwanza akupokea, akampigia simu siku ya pili. Kwanza alimpigia simu siku ya kwanza akupokea, akamtumia message. Akamwona ukishika simu ukiona message yangu ni cheki kwamba kuna pesa umechukua ya kundi. Kwa hivyo wenzako wanahitaji pesa.
Naam.
Fanya unachoweza, kutana na wenzako, wape chao ili mmalize mchongo kifamilia.
Naam.
Yule jamaa ile siku akujibu message. Siku kesho yake Fela nikampigia simu mimi. Oya mkubwa, umefikia wapi mchongo? Akaambia nimempigia simu hajapokea, nimemtumia message hajajibu mpaka saizi. Acha nimjaribu tena. Alafu mjaribu akapokea, akamwambia oya jamaa anakupigia simu, pokea simu zao, wape hela. Kuna pesa umechukua ya album ya TMK, hujaniambia mimi, hujamwambia mtu yoyote, hujamshirikisha mtu yoyote. Mwisho wa siku unajibu tu kwamba eti pesa umeshaipiga, umekula, ulikuwa na matatizo yako. Mbona sio ustaarabu? Itakiwa uchukue pesa, tujue wote kama una matatizo basi tungejua kama ndugu yetu ana matatizo, kile chokuwepo kwamba tumsaidie ndugu yetu. Bwana iki hapa chukua, kamaliza matatizo yako.
Naam.
Lakini umechukua umepiga, alafu mwisho wa siku hata kupiga simu unajibu vibaya, sio kitu kizuri.
Umeona? Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hivyo alipigiwa simu na Kiara akanajibu tu ile video yeye, akamwambia nitakupoza, nitakupoza. Sasa Kiara pia akamind kwamba utanipoza vipi hela kati hela ni ya haki yetu. Sio kunipoza. Mfano ukijua lete pesa mezani, ile pesa yote inahitajika mezani tumalizane nayo sisi.
Yeah.
Kwa jamaa ndio hivyo akala kona.
Yeah. Tunajua kwamba kesi iko mahakamani, lakini nyie ni washikaji na siku ya tarehe ndio hiyo inajulikana tarehe 18.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo siku hiyo ya siku ya kesi yenyewe labda akiamua kuilipa ile pesa, itabidi alipe na usumbufu ama atalipa ile pesa yenu ambayo mmesimama nayo pale pale.
Sheria ndio itajua. Umeona? Sheria ndio itajua kwa sababu sisi tunataka sisi ni pesa yetu tu ipatikane basi. Kwa hivyo kama sheria itasema kwamba inabidi alipe nayo usumbufu, fresh tu, kwa sababu pia usumbufu tu tumeupata, tumeshaenda mahakamani labda mara mbili pale, tunakaa siku nzima. Umeona bwana, pia hata kufungua kesi pia si bule bule, ni pesa imetumika kufungua kesi.
Na.
Yeah.
Na. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasemekana ni kwamba Kera Mula, Stiko na Temba walikuwa ni washikaji ambao walikuwa mara nyingi sana tunaona kwenye matukio mengi sana wako wao mkonyie yani.
Yeah.
Kera Mula, Stiko, Temba, hata mwaka jana tumeona mkipiga luti nyingi sana kwenye matamasha mbalimbali.
Sure. Sure.
Lakini mwaka huu kama umeingia vibaya hivi, kuna kitu gani ambacho kinasababisha hivi? Kabla ya pesa hii, michongo ya pesa kutoka, ule ukaribu wenu nyie na Temba ulikuwepo ama baada ya zile show kukata ndo Songo Mbingo zikaanzia hapo?
Baada ya zile show kuna michakato fulani ilitokea hapa katikati.
Na.
Umeona, kabla hii pesa kuingia, jamaa alishaanza kuzila, jamaa alishaanza kutumaindi mimi na Kiara, kwa sababu mimi na Kiara tulienda kwenye uzinduzi wa video ya Pombe, video ya Chege.
Na. Na.
Umeona, alitualika tukaenda kwenye video na sio sisi peke yetu.
Na.
Alikuwepo Fela, alikuwepo na watangazaji wengi wa radio na TV na magazeti pia, waandishi walikuwepo wengi wengi wengi. Umeona, tukahudhuria kwenye sherehe. Baada ya hapo kuna picha ambayo tulipiga pamoja mimi, Kiara na Chege. Chege akachukua ile picha akaipost kwa baadaye, asanteni sana ndugu zangu Stiko na Kiara kuja kunisupport. Sasa alipopost ile picha Temba aliona. Alipoona ile picha akaicapture akaidondosha kwenye group. Jamaa akaanza kuongea mbichi kwamba kwa nini mimi naenda kumsupport mtu ambaye sisi hatusupport. Umeona? Mimi nilishtuka ukiniambia kwamba mtu ambaye hatusupport sisi tumeenda kumsupport ni nani?
Na.
Mimi Chege anisupport, bado nafanya naye kazi, niko naye kila siku. Umeona? Kwa hiyo ukiniambia kwamba anisupport kwa style gani? Umeona bana? Nikaona sio kweli kwamba mimi Chege nafanya naye kazi kila siku na niko naye. Umeona? Basi Temba akaanza kuzira kuanzia hapo. Tukaja kuona kwamba kumbe kuna tatizo kati ya yeye na Chege.
Na.
Ndio tukaja kugundua kwamba kumbe huyu ana tatizo na Chege. Kwa sababu huwezi kuanza kutumind sisi kwenda kumpa support Chege wakati wewe pia tumekusupport.
Na.
Katuita kwenye ngoma ya Kibosbosi, hakuna mtu aliyemlipa. Tumetoka, mimi nimetoka nyumbani kwangu na nauli yangu.
Na.
Nikaenda mpaka studio, nikarekodi ngoma, tena ilikuwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani, nimefunga.
Na. Na.
Nimefika pale muda wa kufuturu umeisha, yani sijafuturu, nikaenda nikarekodi ngoma fresh. Umeona bwana, ngoma ikaja tukaitoa, ngoma imetoka. Mchakato wa video kila mtu aligharamia mwenyewe gharama za video, kuvaa kila kitu mpaka kufika location. Unafahamu? Mimi niliweka mafuta gari mimi mwenyewe, siku mbili tumefanya video. Hakutoa pesa Temba, tulisupport kazi yake mwanetu ama vipi? Kwa nini basi yeye atumaini sisi kwenda kumpa support Chege wakati sisi tulimpa support yeye kwenye ngoma yake na kumlipa mtu yote?
Na. Na.
Umeona? Mimi nikaona huyu jamaa kumbe miayusho. Alafu huwezi kunitengeneza mapicha picha kwamba adui yako wewe akawa adui yangu mimi pia.
Na.
Iko kitu kwangu mimi hakipo.
Ndio.
Kama adui yako wewe ni wewe, unajua wewe na matatizo yako wewe na yeye.
Na.
Unafahamu? Mimi atabaki kuwa mshikaji wangu.
Na.
Unafahamu?
Ndio.
Na ndo hata yeye, kwa nini Kiara na Juma Nature walikuwa wapigi story? Lakini yeye alikuwa anakaa na Juma Nature, wanapiga story na mpaka picha wanapiga na posti. Kiara mbona hajawahi kummendi Temba kwamba kwa nini unakaa na Juma Nature? Kwa nini Temba amendi Kiara kukaa na Chege? Huu si upumbavu? Huu ni utoto. Alafu kizingatia sisi ni watu wazima sasa hivi, unafahamu?
Yeah. Ndio. Ndio.
Huwezi kunimendi mimi kukaa na Chege. Chege mimi mwanangu. Unafahamu?
Ndio.
Kuna vitu ambavyo tunasaidiana mimi na Chege. Huwezi amini Temba hajawahi kusupport.
Ndio.
Mimi mara kadhaa tu nikiwa na matatizo yangu, mwanangu wewe sielewi. Chege anatisha. Unafahamu?
Ndio.
Kiukweli anaongea ukweli. Kwa sababu si binadamu, kuna kupata kuna kukosa.
Kweli. Yeah.
Sometimes mimi nakosa. Si ndio? Lakini nikimpigia simu Chege, Chege anatisha.
Ndio. Ndio.
Unashangaa muamala umeingia fresh yani. Oh, uko wapi? Niko sehemu fulani, sogea na sogea.
Ah.
Ukienda jamaa anatisha. Si ndio? Sasa siongee kwa sababu anatisha sana, hapana.
Yeah.
Isipokuwa kwamba sisi ni familia, Chege mwanangu na tunasaidiana.
Yeah.
Umeona? Sasa ukikataa ushikaji, basi huwezi kuwa mshikaji wangu.
Yeah. Moja katika vitu ambavyo vilikuwa vikionekana ni kwamba Chege na Temba walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafanya sana kazi tofauti na Stiko na Kialamula na wengine.
Yeah, ni kweli. Kweli.
Nyie Stiko na Kialamula lakini hamkuwahi kumind kufanya kazi, hamkuwahi kusikika mkimind kwenye media kwamba hamriziki na kile kitu ambacho anakifanya Chege na Temba, kwa sababu wote wako kwenye kundi lenu la wanaume TMK.
Ndio.
Lakini imekuwa ni kwa mara moja tu mmeenda kumsupport Chege, Temba anakuja kumind kwamba mmeenda kumsupport mshikaji ambaye kama mambo fulani ya namna gani. Wewe unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Chege na Temba?
Yeah. Itakuwa jamaa basi anamchukia mchizi, sababu picha yote inaonekana kwamba Temba anamchukia Chege.
Sasa chengine inakuja ni kwamba mbona kipindi wanafanya wote nyinyi wewe Stiko na KR mko hammind?
Ehe.
Yeah.
Sasa anashindwa kuelewa kwamba sanaa ina change. Sanaa, watu wanaangalia sanaa inahitaji nini.
Yeah.
Kipindi ambacho yeye anafanya na Chege, wanafanya ngoma zinatoka tu, zinatoka tu. Keara, Stiko walikuwa wamekaa. Sio kwamba wamesafiri. Tuko hapa hapa town. Unafahamu eh?
No.
Tuko hapa hapa town, lakini hakuna simu iliyoita eti kwamba oya Stiko sogea studio turekodi ngoma. Oya Keara uko wapi? Sogea studio tufanye ngoma. Ya Chege, Temba na Keara na Stiko.
No.
Hakujatokea kitu kama walikuwa wanatoa ngoma Chege na Temba, Chege na Temba. Sisi hatukuwa tumemind.
No.
Tuliona kwamba ndio sanaa yao. Si ndio?
Yeah.
Ndio sanaa. Wameona kwamba ni upepo wa Chege na Temba, basi acha waende nao. Au sio bwana?
Mm.
Au sio bwana? Kwa sababu sisi watu kwa tulikutana tu.
Mm.
Amini Keara alianza kufanya muziki kimpango wake kabla ya kundi ya TMK. Stiko alianza kufanya muziki kabla ya TMK. Temba alifanya muziki kabla ya TMK, hata Chege alifanya muziki kabla ya TMK. Kwa hiyo kama tulikutana, siwezi kuamini kwamba eti lazima Stiko ahit basi lazima afanye kazi na Temba.
Yeah. No.
Au sio bwana? Chege lazima ahit, lazima afanye kazi na Stiko au Keara au afanye kazi na Temba.
Mm.
Au sio bwana? Kwamba yale maisha tu tumekutana. Kwa hivyo kufanya kazi Chege na Temba, au sio bwana?
Mm.
Walikubaliana, walikuwa na makubaliano, wamefanya kazi. Sisi tuliona poa na tulikuwa tunafurahia, na hata kwenye show baada ya show tulikuwa tunahusika muda mwingine, hata kwenye video za Chege na Temba tunakuwepo muda mwingine kusupport.
Ndio.
Unaona? Tulikuwa tuna support. Unaona wanavyotuambia bwana njoo mwanangu, tunaenda tuna support video pia.
Mm.
Unaona? Hivyo yani. Umeona? Kwa sababu imekuja kutokea hapa katikati mtu anakuja kummendi mwanawe, au sio bwana?
Yeah. No.
Kwamba wameshindwana wao, wanavyojua nao wameshindana kwa staili zao, alafu leo anakuja kuniingiza mimi sasa, na mimi sasa nianze kumchukia Chege. Kitu ambacho hakiwezekani.
No.
Sifahamu matatizo yenu. Mbona mwanzo mlikuwa mnafanya kazi pamoja?
Yeah.
Au sio bwana? Mwanzo mlikuwa mna mind Chege, afu anaanza na mimi eti nimchukie Chege.
Mm.
Hiyo kitu hakipo.
Ndio.
Siwezi kumchukia Chege. Unafahamu?
Yeah.
Kwa sababu ni mwanangu kama ulivyo wewe. Hivyo yani.
Yeah. Hii ngoma mbona inakuwa moto sana? Sababu inaonekana kama Temba ina maana kwamba amekataa kata kata kabisa kumalizana na hili swala kishikaji.
Nahisi hivyo kwa sababu kama kishapigwa simu mara kadhaa apokei, na sasa hivi kesi ishaenda mahakamani, nahisi jamaa kwamba alikataa kumaliza kiushikaji, alikataa kumaliza kiufamilia.
Mm.
Kwa acha twende kwenye sheria tumalizane kwa staili hiyo yani.
Mm. Yeah.
Yeah.
Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kwamba tuliwahi kupiga story na KR Mula aliyekuongea kwamba hichi kitu kwamba kimeingia mpaka kimwe na yeye KR Mula na Juma Nature, kama KR Mula naye ana madai yake kwa Juma Nature. Sitaki kuingilia sana hiyo kwa sababu najua Stiko itakuwa kama jambo ambalo halikuhusu, lakini kuna kitu ambacho unaweza ukazungumzia hapa katikati.
Mimi sisi. Yeah.
KR Mula na Juma Nature naye kuna pesa ambayo KR Mula naye anaidai kwa Nature.
Yeah, nimemsikia pia kuna pesa anaidai, kuna album ya Chuja Nafaka.
Mm. Mm. Mm.
Umeona sasa unajua ukizungumzia Chuja Nafaka unazungumzia watu watatu.
Yeah.
Unamzungumzia KR, unamzungumzia Juma Nature, unamzungumzia na Dolo.
Yeah.
Kwa hivyo KR anadai pesa ya Chuja Nafaka kwa Juma Nature.
Yeah. Yeah.
Juma Nature alisaini mkataba wa album ya Chuja Nafaka, akapiga ile pesa bila kumkabidhi KR.
Mm. Mm.
Kwa hiyo KR anadai hiyo pesa kwa Juma Nature.
Yeah.
Umeona bana? Ya ni hivyo.
Yeah.
Lakini mimi sihusiki na Juma Nature. Hiyo ni ya Chuja Nafaka. Mimi nadai hela ya TMK Wanaume Family ambao kachukua Temba.
Lakini yeah. Yeah. Lakini ni kwamba mtu ambaye alikustua wewe kukupa mchongo mzima ambao ukastukia kwamba kuna pesa yenu ambayo unaidai inadaiwa na TMK ni Nature.
Yeah.
Sasa inakuwaje naye anahusika humo ndani? Kwa hiyo nitaka kama yeye kujiwekea kivuli fulani cha kumziba ama ni aje?
Bata mimi mwenyewe sielewi yani. Umeona sababu yeye alinitonya mimi kwamba oya Masawe ana pesa yenu ya TMK Wanaume Family.
Mm. Yeah.
Lakini hakuniambia yeye pia kama ana pesa ya Chuja Nafaka.
Ah.
Kwa hiyo KR alikuwa anafuatilia mchongo kwa kina, ndio akaja kugundua kwamba kumbe kuna pesa nyingine pia imetoka ya Chuja Nafaka, amezuia Juma Nature.
Na. Na. Na.
Umeona? Na ndio naye pia amefungua kesi kumwataki Juma Nature pia.
Na. Kwa hiyo tarehe 18 ni Nature na Temba.
Kwa tuko watakopo wote, atakopo Juma Nature
Na. Na.
ameshtakiwa na KR pia TMK Wanaume Family, naamini KR na Stiko wamemfungulia kesi Temba ya madai hivyo.
Na. Na. Maneno yanasema kwamba mbona kama pesa ambayo inadaiwa hivi ni ndogo sana, alafu mnaipambania watu wengi sana. Stiko, mtu weke sawa hapa. Hey, kitu gani kinaifanya mnatia nguvu kubwa sana kuitaka hii pesa hapa katikati?
Alafu unaweza kusema kwamba hakunaga pesa ndogo. Umeona, hakuna pesa ndogo. Na maana hata Bakhresa anauza mpaka ubuyu.
Ah.
Unafahamu? Yaani Bakhresa mwenyewe anataka mpaka ile 100.
Ah.
Yaani ile 100 yako jua iache. Anauza mpaka mandazi ujue Bakhresa.
Yeah, yeah.
Umeelewa? Sijui umeelewa?
Ndio.
Yaani mpaka ile 100 yako anaipiga, anataka mpaka 100 anaitaka.
Yeah.
Kwa hivyo hakunaga pesa ndogo.
No.
Ukisema pesa ndogo, wewe mzee utakuwa unakosea sana.
Unapuyanga sio?
Unapuyanga. Yaani hamnaga pesa ndogo. Pesa ni pesa tu.
No.
Unafahamu? Ikiitwa pesa basi hiyo ni pesa.
Mm.
Unafahamu? Kwa hiyo hakuna pesa ndogo. Na ndio maana hata yeye alivyochukua ile fungu aliweza kumaliza matatizo yake. Akasema nilikuwa na matatizo, nimemaliza matatizo yangu. Na maana ni pesa ambayo aliweza kumaliza matatizo yake. Kwa hivyo hakunaga pesa ndogo.
Yeah. Yeah.
Ukizungumza pesa ndogo, leo tuna mtoto wa YP. YP kaacha mtoto ambaye YP pia anahusika kwenye ile pesa.
Yeah. No.
Hivyo atakuambia matatizo ambayo yuko nayo mtoto wake YP, anataka uniform, anataka madaftari, anataka vitabu. Si ndio?
Yeah.
Kama tungempelekea katika hiyo pesa ndogo pia ingemsaidia pia mtoto wa marehemu.
No. No.
Kwa nini useme pesa ndogo alafu unaipiga wewe kimya kimya? Kwa hiyo hakunaga pesa ndogo. Kwa hiyo tunadai pesa ya TMK Wanaume Family. Mwisho wa siku kila mtu aliyetoa jasho kwenye ile kazi limfikie.
No.
Hata yule marehemu huko alipolala mahala pema, Mungu amweke mahala pema peponi YP, au sio bwana?
Mm.
Kizazi chake ambacho kimebaki duniani ifurahie jasho la baba yake pia.
No.
Tunataka sisi tunadai pesa, ile pesa tutakayoipata tutamfikishia mpaka mke wake na YP kwamba bwana, ili fungu ili hapa li jasho la mumeo, ili fungu ni jasho la babako YP.
Mm.
Hivyo yani.
Sasa Stiko umekuja kusuka mwaka huu, ina maana kwamba miaka ya nyuma ambayo imepita ni kwamba kuna pesa nyingi sana ambayo imepigwa yenyewe mkuu mjui seti.
Hilo sina uhakika.
Mm.
Sina uhakika kwenye hilo, lakini hili sio limelishtukia kwa sababu ushahidi upo, mkataba upo ambao umesainiwa pale na pesa ipo ile ambayo imetoka.
Mm. Na.
Umeona bana, iko ndio kitu ambacho nakijua mimi, lakini huko nyuma sina uhakika, siwezi kuzungumza kwamba long time pia tumepigwa. Naomba lete vigezo, lete ushahidi. Kwa hiyo siku nitakosa ushahidi itakuwa sio poa.
Ndio.
Lakini ushahidi ambao upo kwamba pesa hii, ushahidi upo, mikataba ipo, mkataba mimi nao.
Na.
Mkataba upo nao.
Yeah. Hata sasa tuna huu mwaka tunaufanyaje kabla baada ya kabla tuseme mwaka haujageuka, tunaumalizaje huu mwaka?
Huu mwaka kuna vitu vingi ambavyo siwezi kuviahidi. Umeona, kwa sababu tulikuwa tumeshaanza mwaka vizuri.
Mm.
Mimi nimetoa ngoma, nimemshirikisha KR, nimemshirikisha Chege, nimemshirikisha Zozo, inaitwa Saa Mbovu.
Mm. Yeah.
Iko YouTube. Mtu akiingia tu pale anaigumia.
Yeah. Mm.
Alafu pia nina ngoma ambayo nimefanya peke yangu inaitwa By Show. Iko pale. Kwa hiyo tulikuwa tushaanza vizuri. Tulikuwa tushaanza vizuri ila hapo katikati haya maradhi ambayo yameingia ya corona, kwa hiyo kuna zile kuto kukutana mara nyingi sana na washikaji na nini na nini, kidogo kama nguvu ikapungua.
Yeah. Yeah. Bwana Stiko kutoka TMK Wanaume Family anakuambia mikataba ipo na ushahidi upo, kwa hiyo mchongo mzima kama hivyo, yani kama Temba hivi alete ile pesa ya wauni ya washikaji wale ume TMK Family. Asa mfuataji wa PTV Tanzania, hapa tuko na Stiko na hisi kama tufunge kwa namna hii. Sasa Stiko, mimi nasema kwanza asante kwa time yako, lakini pia umetisha sana.
Yep. Yeah, asanteni nyinyi pia kwa kunitembelea kitani.
Yeah.
Nipo mtaani huku, hapa ndo mazingira mtaani.
Yeah.
Kwangu umetaka kujidai. Hapa ni kambi mtu hata ningepita sana usiku saa 9 wilayani tu.
Yeah.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.